Matiti kuuma au kujaa siku chache kabla ya period. Hii ni hali ambayo wanawake wengi sana huwa wanaipitia pale ambapo anakaribia kuingia period, na hali ya namna hii inaweza ikawa ni ya kawaida au isiyo ya kawaida. Sasa nisikilize kwa makini mpaka mwisho, halafu ufahamu inasababishwa na nini na je, inaweza ikawa ni kawaida kwako au sio kawaida. Hali ya kwanza ambayo hupelekea jambo la namna hii ni mabadiliko ya hormones mwilini. Unapokaribia period, mabadiliko ya hormones especially ya estrogen pamoja na progesterone huwa zinaweza kuathiri. Kwa mfano, progesterone inapozalishwa kwa kiwango kikubwa sana hupelekea maji kujaa mengi kwenye matiti, hali ambayo inaweza kusababishia matiti yako kuwa mazito. Lakini jambo la pili ni mabadiliko ya maji mwilini. Unapokaribia na period, matiti hujikusanyia maji yake mwilini ambayo tunaita fluid retentions, hali ambayo inaweza ikapelekea kwa kiasi kikubwa aidha kuhisi matiti yako yamejaa au kuuma kwa kiwango kidogo. Lakini jambo la tatu ni mabadiliko ya tishu za kwenye matiti. Unapokaribia period, mabadiliko ya hormones yanaweza kusababisha kuzalishwa kwa kiwango kikubwa kwa tishu ndogo ndogo ndani ya matiti, hali ambayo hizo tishu hupelekea sana matiti kuuma au kujaa kwa kiasi kikubwa. Lakini kuna sababu zingine kama vile uzito uliopitiliza au kuwa na stress kwa kiwango kikubwa, ambazo huwa zinapelekea sana kupata mabadiliko ya hormones, ambayo hayo mabadiliko yanaweza yakakusababishia kwako kuweza kupata maumivu mbalimbali ya matiti. Sasa basi, hali hii inaweza ikawa ni ya kawaida pale ambapo kwako wewe mwanamke umekaribia hedhi ukawa unapata haya maumivu. Unapoanza hedhi maumivu haya yakawa yanapungua mpaka unamaliza hedhi, haya maumivu yakawa yamekuisha. Lakini kama unaona umemaliza hedhi lakini bado unaendelea kupata aidha kama vile hali za matiti kuvimba au kutoa majimaji kwenye matiti, lakini pia kubadilika kwa ngozi ya titi lako, basi hiyo sio hali ya kawaida, ni kiashiria cha kwamba unakuwa umepata athari mbalimbali za kwenye mfumo wa uzazi. Wewe inapaswa kumuona daktari au mtaalamu wa mambo ya uzazi ili aweze kukuchunguza zaidi kwenye hizo changamoto. Natumaini utakuwa umeelewa kama hali hii kwako ni ya kawaida au sio ya kawaida. Lakini kama unasumbuliwa na changamoto yoyote ya kwenye mfumo wa uzazi, namba zangu zipo kwenye bio hapa. Unaweza ukachukua namba zangu ukanipigia simu moja kwa moja nikushauri njia nzuri za kuepukana na hiyo changamoto inayokusumbua.